Ripoti kutokea hapa bungeni jijini Dodoma, mkutano wa 10 kikao cha tatu leo tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2023. Kubwa zaidi ambacho kinaendelea ni pamoja na bunge kupokea na kukubali taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge ya huduma na maendeleo ya jamii kuhusu shughuli za kamati kwa mwaka 2022 pamoja na taarifa ya kudumu ya bunge ya utawala na serikali za mitaa kuhusu shughuli za kamati kwa mwaka wa 2022. Wabunge mbalimbali wameweza kuchangia kuhusiana na taarifa hizo za kamati, na hii ni baadhi ya michango ambayo imeweza kuibuliwa na wabunge siku ya leo.
Mheshimiwa Husna Juma Sekiboko atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Paulina Daniel Nahato. Mheshimiwa Michael Constantine Mwakamo ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa nafasi hii, na mimi nianze kwa kuzipongeza kamati zote mbili na taarifa zilizowasilishwa, lakini nimpongeze zaidi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayoifanya katika kuwaletea maendeleo wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, namwomba Mwenyezi Mungu anisaidie, lakini leo nina jambo moja tu mahususi. Kama nitajaliwa kuongea na lingine basi ni kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Na jambo lenyewe ni ubora wa elimu yetu. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka 2022 inaonyesha tumeendelea kupata matokeo mabaya hasa kwenye mitihani ya watoto wa sayansi. Tumeendelea kuwa na matokeo mabaya hasa kwenye shule zetu za serikali. Tumeendelea kuwa na matokeo mabaya ya sayansi, lakini tumeendelea kuwa na upungufu mkubwa wa walimu wa sayansi. Mheshimiwa Spika, mwaka 2022 tulihitaji kuwa na walimu 19,216 wa hesabu. Tulifanikiwa kupata walimu 5,537. Tuna upungufu wa walimu 13,679. Kwa asilimia tuna upungufu wa walimu kwa asilimia 71. Huo upungufu wa walimu 71 umesababisha watoto kufeli somo la hesabu kwa asilimia 83. Mheshimiwa Spika, swala la fizikia, physics, tulihitaji kuwa na walimu 16,000 na kidogo. Tumekuwa na walimu 3,000 na kidogo. Tumekuwa na upungufu wa walimu 12,000 na kidogo. Tumepata upungufu kwa asilimia 77. Walimu failure ambayo imesababishwa na huo upungufu wa walimu ni asilimia 82. Tunawekeza kwenye standard gauge. Tunawekeza kwenye ujenzi wa mabarabara makubwa makubwa, flyovers. Tunawekeza kwenye ujenzi wa mahospitali ya rufaa chungu nzima. Tumewekeza kwenye miundombinu mizuri sana, excellent. Nani anakwenda kuihudumia? Tumewekeza vya kutosha, Mheshimiwa Spika, kwenye majengo. Na mimi nataka nimpongeze sana mama yangu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tumejenga sana madarasa. Mama, umefanya kazi kubwa mno kwenye ujenzi wa madarasa. Ndugu zangu waheshimiwa wabunge, tushauri serikali sasa wageukie kuajiri walimu. Namna pekee itakayotutoa kwenye hii failure, Mheshimiwa Spika, ni kusaidia kuajiri walimu walioko mtaani waende watusaidie kuwafundisha watoto. Mheshimiwa Spika, mwaka huu wa 2022, mwaka jana, walimu walioomba kuajiriwa TAMISEMI Walikuwa 165,948. Tumeajiri walimu takriban 16,000 kutoka kwenye 165,948. Katika hao walimu 30,000 ni walimu wa sayansi. Walioajiriwa ni takriban walimu 5,000 wa sayansi kutoka kwenye walimu 30,000. Tunataka muujiza, Mheshimiwa Spika. Hatutatoka kwenye hizi failures kama hatutawekeza vya kutosha katika kuajiri walimu kwenye nchi hii. Tutaondoa namna ya kuwagredi shule zilizofanya vizuri ambazo hazijafanya vizuri, tutaondoa, wala haina shida, lakini haitakuwa suluhisho la kufuta sifuri mashuleni. Mheshimiwa Spika, tukizungumzia walimu, kuna principle inasema kitu chochote kisipotumika kwa muda mrefu kinakuwa butu. Hata kisu, usipokitumia kisu kwa muda mrefu, lazima wakati wa kukitumia ukinoe kwanza. Tunaajiri leo walimu waliohitimu 2015, tunawapeleka shule wanaenda kufundisha. Hakuna programu yoyote ya kuwanoa, kuwakumbusha, kuwarudisha kwenye nafasi yao ya kwenda kuperform vizuri. Hatufanyi hivyo, Mheshimiwa Spika. Lakini mbaya zaidi, Mheshimiwa Spika, leo kwa taarifa nilizo nazo leo, mara ya mwisho tumewaajiri walimu wa sayansi, mwisho tumeishia 2017, 18, 19, 20, 21, 22, miaka mitano au sita hawajaajiriwa. Hii miaka ya karibuni wote wako mtaani hawajaajiriwa. Sasa utakavyowaajiri hawa watu, mtu ambaye ameshinda kwenye kijiwe cha kahawa ama cha bodaboda kwa miaka mitano mfululizo, unampeleka shuleni akafanye muujiza gani? Mheshimiwa Spika, namna ya kwenda kuboresha hili, Mheshimiwa Spika, nataka nitoe pendekezo, nishauri serikali, walimu walioko mtaani hawa zaidi ya 100,000, tuna upungufu mkubwa kuliko hawa walimu walioko mtaani. Tukifanya hili tutasaidia serikali katika mambo mawili. La kwanza ni kuendelea kuwafanya wawe active, lakini la pili tutakuwa tumepunguza pia huo upungufu wa walimu ambao umesababisha hii failure ambayo tunaiona sasa. Jambo lenyewe, Mheshimiwa Spika, tuajiri kutumia ajira za muda mfupi, kwa sababu nchi yetu tunaijua bado ni nchi inaendelea, bado ni nchi maskini. Uwezo wa kutoa ajira hizo zote kwa wakati mmoja nchi yetu haiwezi. Tunafanya shughuli nyingine nyingi ambazo zote tunazihitaji. Sasa kwa sababu ya upungufu wa fedha, bajeti ndogo tulio nayo, tuwapeleke hawa walimu wakafundishe kwa maana ya ajira za mkataba za muda mfupi mfupi. Tukiwatawanya kwenye mashule huko, kwanza tumepunguza upungufu wa walimu, lakini at the same time tumewasaidia kuimarisha, wasisahau, wasibeteke, wasiwe butu, na mwisho wa siku kutusaidia katika kuongeza ufaulu mashuleni. Mheshimiwa Spika, sisi tulitembelea chuo cha Mwalimu Nyerere pale Butiama, tulikuta kwa miaka 13 chuo kina watumishi zaidi ya 40. Miaka 13, Mheshimiwa Spika, hakijafanya udahili, na wale watumishi wanalipwa mishahara ya serikali, OC zinakwenda zinatumika. Lakini tukija tuna upungufu wa walimu wa hesabu, tuna maprofesa tumeweka pale for 13 years hawajafanya kazi. Mheshimiwa Spika, tunakwenda wapi? Hebu tuone na vipaumbele kama taifa. Kama lengo letu ni kuisaidia nchi hii maskini ipige hatua, lazima tujiulize changamoto zetu sisi ni zipi? Changamoto yetu sisi kubwa ni elimu, Mheshimiwa Spika. Elimu, elimu, elimu. Tunahitaji kuelimisha watu wetu kwanza wajitegemee. Tumezoea kuambia watu, jamani, someni mjiajiri. Well and good, Mheshimiwa Spika, tunaweza kujiajiri. Hebu niambie, mimi mwalimu wa historia nimefundishwa niende nikamfundishe mtoto Zinjanthropus ni nini? Niende nikamfundishe mtoto evolution of man ni nini? Haya, sijaajiriwa. Mimi niende nikajiajiri kwenye nini? Wapi nitapewa kazi ya kuelezea evolution of man? Wapi? Namna pekee ya kunitumia mimi ni kunipa nafasi ya kwenda kufundisha hiyo evolution of man. Mheshimiwa Spika, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake alikutana na sahaba mmoja aliyekuwa na busara sana. Aliona Mtume anaishi vizuri sana na watu. Akamfuata akamwambia, ya Muhammad, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, nipe ushauri, nishauri mimi. Mtume akamjibu akamwambia, la taghadhab. Akarudia tena kwa sababu hakuwa anaamini kwamba huo ndio ushauri atakaopewa na Mtume Muhammad.
Sekunde 30, kengele ya pili imeshagonga.
Akamwambia, Mtume wa Mwenyezi Mungu, nishauri. Mara tatu akamwambia, la taghadhab. Mheshimiwa Spika, anamwambia usighadhabike. Nimejitahidi sana hivi nilivyozungumza, nimejizuia nisighadhabike, lakini hali halisi iliyopo huko tunakotoka, mimi natoka kijijini ndugu zangu, hali halisi iliyoko hupo, watu wanapata shida. Mtu kasomesha mwanae, bado anaenda kumhudumia, libaba liko pale, unalipikia ugali, hajaajiriwa. Unaangalia kwenye shule aliyoko shule naye anafeli, kwa nini anafeli? Hamna mwalimu. Mwalimu unaye nyumbani unampikia ugali. Inna lillahi. Mwenyezi Mungu atusaidie. Nashukuru sana.
Asante sana. Asante sana.
Kutokea hapa bungeni jijini Dodoma, hii ni Uhondo TV. Mimi ni Emmanuel Chazi, wenzangu ni Fadhili Komba na Debora Mnisi. Kumbuka kusubscribe, like, kucomment pamoja na kushare.